Tunaanza basi na taarifa za tanzia ambapo wanajeshi 10 wamefariki huku wengine 13 wakijeruhiwa vibaya baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kuanguka katika eneo la Oletepes katika kaunti ya Kajiado. Idara ya jeshi imeanzisha uchunguzi kubaini kilichosababisha ajali hiyo.
Ni mkasa uliowashtua wenyeji katika kijiji cha Eremit katika kaunti ya Kajiado. Ndege hiyo ya kijeshi iliyokuwa na abiria 23 ilianguka na kulipuka saa 2 na dakika 20 asubuhi. Kulingana na mashahidi, ndege hiyo ilizunguka hewani kwa dakika 20 katika eneo hilo, huku baadhi ya maafisa waliokuwamo wakilazimika kuruka chini kujiokoa. Lakini maafisa 10 hawakubahatika, kwani walikwama ndani kabla ya ndege hiyo kuanguka na kulipuka. Wanajeshi wengine 13 waliponea kifo japo na majeraha mabaya.
Wengine 13 wamepelekwa hospitali for specialized treatment. Wengine si mbaya, they have been taken to hospitals for attention and medication. It was normal training exercise hapa. So they came to do the normal military training exercise in this area. It was an accident na ni bahati mbaya.
Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya wanajeshi ya Memorial. Wachunguzi wa ajali ya ndege walifika katika eneo hilo kujaribu kubaini kilichosababisha ajali hiyo. Wanahabari tulizuiwa kufika katika eneo la mkasa ambalo liko takriban mita 100 kutoka pahali nilipo hapa katika kijiji cha Eremit, kijiji ambacho kina vumbi jingi, milima na idadi ndogo ya wenyeji. Ndege hiyo ilikuwa katika safari ya mafunzo katika eneo hilo ilivyo kawaida kabla ya mkasa huo. Baada ya kutoa miili ya wanajeshi hao 10 kutoka kwenye mabaki ya ndege hiyo iliyochomeka, ndege moja ya kijeshi ilitumika kusafirisha miili hiyo kutoka eneo hilo kuelekea jijini Nairobi. Vincent Oduor, NTV.